Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa kuwa tatizo la madawa ya kulevya ni swala la kidunia na tunaona tafiti nyingi zinafanyika duniani na hasa katika matumizi ya bangi, lakini baadhi ya nchi zimeruhusu matumizi mbalimbali hasa katika tiba. Je, ni upi mtizamo wa serikali yetu ukilinganisha na mtizamo wa kidunia katika kudhibiti madawa ya kulevya? Naomba nipate ufafanuzi na sipolizika nitashika shilingi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Katika ulimwengu kwa ujumla wake, mapambano dhidi ya dawa za kulevya yanatawaliwa na mikataba mitatu mpaka sasa. Mkataba wa kwanza ni wa mwaka 1961 unaohusu narcotic drugs. Mkataba wa pili ni wa mwaka 1971 unahusu psychotropic drugs, na mkataba wa tatu ni wa mwaka 1988, huwa unahusu usambazaji na biashara nzima ya dawa za kulevya. Mheshimiwa Naibu Spika, mkataba wa mwaka 1961 wa narcotic drugs uliamua kutengeneza majedwali manne ambayo yanatambua aina mbalimbali ya dawa za kulevya. Jedwali la kwanza linaitambua bangi, heroin na cocaine kama dawa ambazo zina uraibu mkubwa. Jedwali la pili ni dawa za tiba na jedwali la tatu, lakini jedwali la nne lilikuwa limeweka tafsiri ya dawa ambazo zina uraibu mkubwa lakini zinaweza kutumika kama tiba, na katika jedwali hilo bangi ilikuwa ni dawa ambayo ilitajwa hapo. Kwa hiyo hivi karibuni kumekuwa na movement kubwa ya kuifanya bangi ifanyiwe utafiti na ipewe kibali cha kulimwa ili iwe tiba. Kamisheni ya Narcotic Drugs ya 67 ilipoketi iliamua kutengeneza utaratibu wa kuzihoji nchi wanachama ambazo ni 53 zitoe maoni kuhusiana na bangi kuondolewa kwenye jedwali la 4 ambalo lilikuwa linaifanya bangi kuwa ni dawa yenye madhara makubwa lakini inaweza kutumika kama tiba. Kwa hiyo nchi zile 53 zilipiga kura, nchi 27 zilikataa, lakini nchi 27 zilikubali bangi iondolewe kwenye jedwali la 4. Nchi 25 zilikataa na nchi moja iliabstain. Kwa hiyo baada ya upigaji kura huo ikaamuliwa bangi iondolewe kwenye jedwali la 4 na hivyo ikaruhusiwa ifanyiwe tafiti na iruhusiwe kulimwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kibali hicho sasa, kwenye kamisheni ya 67 na ripoti ya hali ya dawa za kulevya ulimwenguni ya mwaka 2023 imeonekana zile nchi ambazo zilianza kulima bangi kwa kibali cha kuzalisha bangi kwa ajili ya tiba, 40% ya wananchi kwenye mataifa haya, 40% ya hizo nchi zimeripoti kwamba wananchi wake kwenye mataifa hayo wameongeza idadi kubwa ya matatizo ya afya ya akili, lakini kumeongezeka pia na uhalifu, crime imeongezeka sana kwenye nchi hizo. Lakini 60% ya dawa zinazolimwa kwa kibali hicho kwenye nchi za Afrika imeonekana 60% ya uzalishaji wa dawa wa bangi hauna soko na bangi hiyo haijanunuliwa mahali popote. Kwa hiyo ni kama 40% tu ndio iliyonunuliwa. Na bangi hiyo sasa imeanza kutengenezwa kwa mfumo mpya wa aina ya bangi kama dawa ya kulevya inayoitwa skanka, ambayo ni dawa kali sana. Na hivi karibuni hiyo skanka katika nchi za Afrika imeonyesha hata ndani ya Tanzania hiyo skanka imeanza kuingia, ni kama mabaki kwenye hizo 60% ya production ambayo haijanunuliwa kwenye nchi hizo ambazo zimeruhusiwa kulima bangi. Kwa hiyo kinachojitokeza hapa ni kwamba ruhusa imetolewa, lakini nchi hizo zimeanza kulima, lakini matumizi ya hiyo bangi kupeleka kwenye tiba ni madogo. Kwa hiyo bangi nyingi imeendelea kubaki na kutengenezwa na sasa hivi imeanza kutoroshwa Ili iuzwe kama dawa haramu kwa matumizi ya binadamu na kuendelea kuleta madhara makubwa. Na mpaka nchini Tanzania tumeanza sasa kuona kwamba tunapokea hizo skanka ambayo ni mabaki ya bangi iliyolimwa kwenye kibali lakini haijanunuliwa. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, ni sisi wenyewe kuamua kama kweli tunataka kufika kwenye hatua hiyo. Tunachokifikiri sisi ni kuanza kuwasiliana na vyuo vikuu vyetu, kuanza kufanya hizo tafiti. Lakini mjadala wa kuikubali nchi iingie katika kibali cha kutumia bangi na utafiti wa namna moja ama nyingine, ni lazima tuwe na makubaliano ya pamoja, na ni lazima kama nchi tufanye kwanza tafiti ili tuweze kufanya maamuzi hayo. Waheshimiwa wabunge, bangi mpaka sasa kama taifa tunaiona ni dawa ambayo ina madhara makubwa sana. Inaharibu sana afya za vijana wetu. Nimesema wa vijana karibu milioni 20 ndio nguvu kazi kwenye population yetu ya milioni hiyo karibu 60 na kitu. Sasa wakiharibika hawa vijana, nadhani tutakuwa tumeharibu nguvu kazi kubwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo halitakiwi kufanyiwa maamuzi kwa haraka. Serikali ijipe muda, ifanye kazi ya tafiti za kutosha na ifanye maamuzi ambayo yatakuwa ni maamuzi kweli yenye tija. Kwa taarifa tulizonazo, huenda mwaka huu mwezi wa 9 kukafanyika tena mkutano mkubwa wa kamisheni hiyo ya Narcotic Drugs ambayo inasimamiwa na mkataba huo wa mwaka 1961, na huenda mkutano huo ukafanyika hapa Zanzibar. Lakini mjadala mkubwa ni kuitizama bangi kama inaweza kuendelea kutolewa kibali, kulimwa kwa ruhusa na kuendelea kutumika. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tuko hapo, na kama taifa ni lazima tusikimbie katika jambo hili, ni lazima tutulie na tufanye maamuzi ambayo kwa kweli yanaweza kuwa na tija kubwa kwenye taifa letu kwa kuzingatia tulivyojifunza kutoka kwenye mataifa mengine na mwenendo mzima wa uzalishaji wa bangi na matumizi ya bangi kama dawa ya kulevya na tiba kama ilivyoelezwa kwenye mkataba husika. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Asante Mheshimiwa Kyombo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeridhika na ufafanuzi wa serikali. Asante.
Asante Mheshimiwa Esther Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, nisiporidhika nami nitashika shilingi.